Mwamba naye anaamka na kujikuta yuko toilenga, hana nguo, yuko na kajiboksa tu, ila akafunga. Akajua kwa lile tungi la jana ingekuwa lazima angezima tu barakuda. So akajisogeza ndani, simu ikaita kupokea ni bidada mke wake Amarachi, ambaye atakujua kama mume wake yuko salama asubuhi ile baada ya kulala nje usiku mzima. Ndo hivyo mwamba kampanga, akamwambia wife, mimi niko poa, punde tunaweza kurejea nyumbani. Sasa baada ya kukata simu akajiuliza yule mdada ambaye alilala naye usiku mzima yuko wapi? Ikabidi kusogea sogea, kuanza kuangalia chini, akaanza kuona nguo mara mkoba. Aliposogea zaidi akuta yule bidada yuko sakafuni ajitambui, kajibwaga na damu nyingi chini zimemwagika, zimejifaba. Ikamwongezea wasiwasi, akasema wait, huyu si ni jana tu alikuwa sawa tu, tukaenjoy juu, nikamvuta room, akanisaula vyote vup, akanijia kwaju, then tukadu. Sasa hii leo tu awe amekufa na mimi sijamfanya chochote, inawezekana vipi? Ha. Wakati bado yuko pale amepagawa, ghafla mhudumu wa hoteli pia akawa ameingia na akamkuta mwamba akiwa pale na maiti ikiwa pembeni, akapiga yowe kwa kudhani kwamba yeye ndo ameua. Sono hivyo polisi fasta wakaja wakamdaka wakamkanda kwa kuamini yeye ndo amehusika na mauaji yote ya yule binti bana. Na upande wa pili huku mke wake bibi Amarachi akiwa hana hilo wala lile, akiwa ameenda kupeleka shuleni watoto wake, na akiwa pale pia mashosti wake wakawa na scroll mtandaoni na wakawa na taarifa ya kwamba kuna mwamba amefanya mauaji ya binti mdogo tu ambaye alilala naye hotelini na akaamka akaweza kumuua, na bila kujua kuwa anazungumzwa pale huenda kama mumewe, ili kucheki kwenye simu akaona ha, mwamba huyu hapa. Ikabidi fasta atoke, na akiwa kwenye ndinga muda wote akawa anaongea mwenyewe tu kwa namna ambavyo mume wake alikuwa anamwamini. Sadidi kimemkuta hii leo. Alijua wanaume wote sio waaminifu, lakini sio kwa mume wake Bala ambaye mara zote zipu yake alikuwa ameifunga. Sasa sijui nini kimemkuta raundi hii, akadinda Martin, wakati anajua wana watoto na ni wadogo, alipaswa kuwalinda safely, lakini ndo hivyo janga hili likawa limetokea bana. Taarifa ya polisi ni kuwa Franklin Bala ndo mshukiwa namba moja mauaji ya binti yule ambaye anaitwa Kendi, ambaye pia alikuwa ni mwanachuo bana first year, lakini kwa kutumia ubavu wake bwana Bala inasadikika kwamba amemlazimisha na kumwingilia kinguvu na kisha kumtoa roho. Kinachomuuma bwana Franklin Bala, siku zote amekuwa mwaminifu kwenye ndoa yake, ila hii leo tulipochepuka mara moja ndo ajali kama imetokea Service Road. Na kinachomuuma zaidi ni kuwa hahusiki na chochote kile kuhusu kifo cha yule bidada, lakini hakuna atasema atafanya watu wakaweza kumwelewa kwa sababu tayari kimeshatokea na dunia nzima ikawa inamwangalia yeye tu. Bas bana, Amarachi kama ameenda kuonana na mume wake kumuuliza what happened, kwa mtu kama yeye kuacha ndoa yake na kwenda kulala na kabinti kadogo. Lakini ndo hivyo, ikabidi mwamba aweze kumueleza ukweli wote wa namna ambavyo alienda kwenye ile night club usiku ule, na rafiki yake ndiye aliyemcholea hichi kitu na akamepewa escort baada ya tungi kuwa kali. Lakini alipoenda kulala hajui nini ambacho kiliendelea, na asubuhi akakuta vitu vimetokea vilivyotokea. Mkewe akamwambia haya yote asingetokea bwana wewe kama angerudi nyumbani straight muda ule, ila tamaa za kizizi ndo zimezaa haya yote. Bala akajieleza sana, lakini mke wake Amarachi alikuwa tayari out of control kutokana na hasira, maumivu, wivu na usaliti pia ambao mwamba alimfanyia ubidada. Alilia sana. Sasa kitu kibaya zaidi ni kwamba